Naam, ni kushukuru mtazamaji wa Nyikani TV Africa kwa kuendelea kuwa pamoja nami hapa Nyikani TV Africa katika mambo mengi likiwemo suala la kushare, kulike, kucomment na hasa walio wengi, watazamaji wengi wanatumia lugha za staha, lugha za kibinadamu, lugha za mtu aliyepevuka, watu wenye kiwango cha juu cha kufikiri. Na niwashukuru pia kwa wale ambao wanaendelea kusubscribe, ambao walikuwa hawaja subscribe, na niwaombe wale wote ambao walikuwa bado hawaja subscribe channel yetu ya Nyikani TV Africa wafanye hivyo. Tuendelee kuhabarishana, kupeana taarifa, maarifa na taarifa mbalimbali. Baadhi ya watu wamenipigia simu sana sana, wakihoji ama kuuliza kutaka kujua, je, Rais wa Marekani Donald Trump kama yupo hai au amefariki? Rais wa Marekani Donald Trump kama yupo hai au amefariki? Ni swali ambalo nimepokea kwa watu wengi. Sasa inatokana na nini? Unaweza ukajiuliza swali hili kwa nini limekuja sasa? Swali hili limekuja baada ya watu wengi kutokumwona Donald Trump kwa wiki moja iliyopita hivi mitandaoni na kadhalika, kwa sababu kama unavyojua Rais Donald Trump ni mtu mmojawapo kati ya viongozi wa dunia ambao wanaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii wakieleza hisia zao ama maoni yao mbalimbali kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii hususani Twitter na wengine Instagram na kadhalika na kadhalika. Kama unavyojua kwa sasa hali ya dunia inaenda kwenye hiyo digital ama digitali ama mitandao ya kijamii zaidi ndiyo inayotumika kwenye utoaji wa taarifa na kadhalika. Kwa mfano Tanzania ilitokea balozi Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye alijiuzuru kutoka kule Cuba, alitumia mtandao wa kijamii huo, na moja ya sababu ambazo alizitoa kwamba alitumia mtandao wa kijamii kwa sababu pia naye aliteuliwa kupitia mtandao wa kijamii. Sasa turudi kwenye swali la watu wengine ama wenzetu wanaohoji, je, Donald Trump amefariki dunia ama yupo hai? Kabla sijaenda kujibu moja kwa moja, na nadhani jibu langu litakuwa ni swala la wakati utasema hayo, na sio hawa tu walioniuliza na kuwa na wasiwasi kwamba labda Donald Trump ikoje, hali yake ikoje, na inatokana na waziri wake wa makamu wake wa rais kujitokeza kusema kwamba hata kama Donald Trump atakuwa amefariki, yeye yuko tayari kuiongoza Marekani. Na ikumbukwe kabisa huyu msaidizi wa Donald Trump ni mtu radical kweli kweli, ni mtu mwenye misimamo zaidi ya Donald Trump kabisa kabisa kabisa, na anaitwa JD Vance. JD Vance ndiye makamu wa rais wa nchi ya Marekani. Na inatokea na nini jambo hili kwamba kuna kuwa na hisia za kwamba labda Donald Trump amefariki? Ikumbukwe hivi karibuni Donald Trump alikuwa anaumwa, na Donald Trump kwa sasa na miaka kama 79 hivi, anaenda 80. Kwa hiyo kwa mtu wa umri huo kiuhalisia, nguvu zinakuwa zimepungua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo alikuwa anaumwa, Donald Trump alikuwa anaumwa, anavimba miguu. Sasa kuvimba kwa ile miguu ndiko kumempelekea labda maradhi yaliyo mengi na kupumzika kwa namna moja ama nyingine. Lakini hivi karibuni ameonekana kwenye mkono wake kuna kovu, kama kovu fulani hivi au shilingi fulani hivi, ambalo pia watu walihoji sana kwamba ni nini hicho. Na baadhi ya wataalamu au madaktari wake kusema kwamba hiyo inatokana na mtu mwenye umri wa kama Donald Trump, kama nilivyokuambia ana miaka 79 anaenda 80, kwamba ni mzee sasa, mzee kwamba kama ujuavyo wazee wanapatwa na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo Donald Trump hata kwenye mitandao ya kijamii kama wiki nzima hivi hakuweza kuandika andika kwa namna moja ama nyingine, lakini ilitokana na kwamba taarifa zilisema kwamba ni kiongozi ambaye amepumzika. Lakini je, ni kweli amepumzika au hatunaye? Na makamu wake anasema kwamba yeye yuko tayari kuiongoza Marekani kwa sababu amejifunza vitu vingi kutoka kwa Donald Trump.
Na ikumbukwe, haitakuwa ajabu kama kweli Donald Trump atakuwa amefariki. Haitakuwa ajabu kwa Marekani, kwa sababu kuna baadhi ya marais walifia pia madarakani. Na ikumbukwe hata Tanzania hivi karibuni mwaka 2021 alifariki ndugu John Pombe Joseph Magufuli akiwa rais, na makamu wake akachukua nafasi hiyo ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini je, Donald Trump amefariki ama yupo hai? Tusubiri wakati. Asante kwa kuwa pamoja nami, na hii ni Nyikani TV na mimi msimulizi wako naitwa Gordon Kalulunga. Asante.